Tunaanza ligi yetu, mashindano yetu mengi, timu ilikuwa sio nzuri sana. Timu ilikuwa ipo katika wakati wa kusuasua, mambo mengi yametokea katikati, ubora wa timu kama ulishuka, ulipungua, watu wengi walikuwa wanasema Simba haiko sawa, Simba ina shida fulani, lakini tumekaa sawa, tuliumba, tumekaa sawa na tumeona sasa hivi wachezaji wanarudi katika hali yao, nguvu inarudi vizuri, tunaona kila mchezaji ambaye hivi ana morali ya kupigia timu yake iweze kufanya vizuri. Nasema ni jambo la kawaida tu, kuna kipindi inatokea kama upepo unakuwa sio mzuri sana, lakini tumekaa vizuri, tumejipanga katika mwendelezo unaokuja mbele.
2022 kwenye kikosi cha Simba ambacho kilisajiliwa, maneno yalikuwa ni mengi, wachezaji ambao walikuwepo, lakini pia ilikuwa ni mwaka ambao pia mlibadilisha kocha ambaye Zolan alikuja kwa muda mfupi sana akaondoka. Ilikuwa ni mwaka ambao Simba sio kwenye kikosi, sio kwenye upande wa walimu, sio kwenye upande wa uongozi, yani nazungumzia uongozi wa juu, CEO. Ulikuwa ni mwaka ambao purukushani zilikuwa nyingi sana katika klabu ya Simba. Pressure ilikuwaje?
Unajua kuna kipindi inatokea hali fulani katika hizi klabu zetu. Kuna kipindi mambo yanaweza yamekaa yametulia, kuna kipindi mambo upepo unakuja sio mzuri. Ni kweli ukiangalia 2022 ni mwaka ambao ulikuwa kwetu wana Simba ulikuwa sio mzuri sana. Kuna katikati pale wachezaji walikuwa wengi wana injury, wameumia, timu haijakaa vizuri. Kwenye upande wa viongozi wetu wa juu kule mambo yalikuwa zilikuwa nyingi. Yaani kocha anakuja kwa muda mchache anaona hajafanya vizuri, watu wanamuondoa, wanamfukuza. Kwa hiyo ilikuwa vivumai, ilikuwa nyingi sana. Migogoro ilikuwa mingi sana. Ina maana kila jambo tulikuwa tukilifanya ilikuwa aliendi vizuri, linakwenda linayumba. Ukiangalia makocha wengi sana wamepita, wengi sana katika kwenye mwaka 2022. Na wachezaji na baadhi wengi walikuwa wamepata injury, wameumia mara hivi mara vile. Kwa hiyo timu ilikuwa haijakaa sawa. Lakini mimi na imani mwishoni mwishoni hapa kidogo naona kama kuna hali fulani, upepo mzuri umekuja, watu wametulia na watu sasa hivi wanaelewana, ndio maana kidogo na timu matokeo inapata vizuri sasa hivi.
Okay, tumeanza mwaka 2023. Inatajwa mnaanza na mwalimu mwingine, kocha mwingine. Kocha wa sasa hivi ambaye tunamjua ndio kocha mkuu ambaye alikaimu nafasi ya Zolan. Inasemekana anaenda kupewa kitengo chingine, hatujajua ni kitengo gani. Hii iko vipi? Kwanza kutambulisha kocha mpya, lakini pia kwenye mwanzoni mwa mwaka, lakini pia msimu wa pili wa ligi.
Kwanza tunasema ni kweli Mgunda toka pewe timu kafanya mambo makubwa sana. Kwanza tunamheshimu wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba na wadau wa mpira, tunamheshimu. Kafanya mambo makubwa sana Simba Sports kwa muda mchache ambao aliopata, lakini uongozi wa Simba umekaa chini, umebaini, umeona kuna nafasi kubwa zaidi atapata kubwa zaidi ndani ya Simba, naye yuko pale, sio kama anaondoka, hawezi kuondoka. Nafasi kubwa zaidi ambayo Mgunda wanampa heshima yake na atakuwa yuko Simba pale na gurudumu la mapambano naye ataliendeleza. Ni kweli tuna kocha mkubwa anakuja ambaye lazima haji kwenye klabu kubwa kama Simba Sports. Simba inahitaji kocha ambaye mkubwa kama vile Mgunda alivyokuwa mkubwa, lakini yeye anakuja mkubwa zaidi ili sababu tuna mambo mengi ya kufanya katika 2023. Tuna mashindano mengi ambayo yanatukabili ya klabu bingwa hapa, ni mashindano makubwa, ni magumu ambayo tunakwenda kushindana na watu ambao vigogo wa Afrika, ni watu ambao wana uwezo na wachezaji ambao wako vizuri kwenye timu zao. Kwa hiyo ina maana lazima tupate mtu ambaye akweza kupesti timu iweze kwenda mbele, yani timu iweze kuwa bora zaidi. Mgunda yupo, Mgunda atabaki kuwa kwenye nafasi yake nyingine ambayo ni kubwa, ambayo wana Simba lazima wampe pale na mambo yatakuwa mazuri. Lakini wana Simba sio na shaka, anayekuja atashirikiana na benchi la ufundi na wao ambao wapo pale, mambo mazuri yatakuwa mazuri zaidi yani.
Unadhani Mgunda ni sahihi kutolewa kwa nafasi ambayo yuko nayo sasa hivi, kwa sababu amefanya makubwa tayari, ameingiza Simba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya group stage, lakini pia amefanikiwa kumaliza nafasi ya pili kwenye msimu wa kwanza wa ligi na mpaka sasa hivi nafasi ya pili, ikiwa ametengeneza kikosi ambacho sasa hivi kina mabao mengi kwenye ligi. Mgunda kuondolewa katika kikosi cha Simba, shida yake ni nini?
Kwanza tunasema Tunasema Mgunda ni bado yuko Simba. Yaani lazima watu kwanza ili walielewe, wasinukuu vibaya. Mgunda bado yuko Simba. Kuna nafasi kubwa pale atapewa. Mgunda kafanya makubwa sana kama narudia tena. Katika ukiangalia katika kwenye ligi ya NBC, Simba ndio inaongoza kwenye kuwa na magoli mengi sana. Simba ndio ni timu ambayo haijafungwa magoli mengi sana. Simba ndio ambayo ina ukuta bora katika kwenye ligi yetu ya NBC mpaka dakika hii. Haya yote ni matunda ya Mgunda. Haya yote ni heshima ya Mgunda. Haya yote ni uwezo wa Mgunda alivyopewa timu yetu. Tunasema anayekuja atashirikiana naye na benchi la ufundi pale, naye yupo, lazima kuna vitu fulani wataelekezana. Sisi lengo na nini? Tumepindua mwaka. Tumepindua mwaka, tuna vitu vingine vya kufanya vikubwa zaidi. Simba ina target kubwa sana. Simba ina malengo makubwa sana. Simba inataka kwenda kule ambapo wao wenyewe wanakusudia kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Kwanza Mgunda tunamheshimu kwenda kwenye klabu bingwa hatua hii ambayo sisi tunayo, ni yeye alipambana kwa jasho na damu mpaka tumefika pale. Ndio maana nasema, ndio maana viongozi wetu wameona ni mtu ambaye hawezi tukamwacha hivi hivi, hawezi akaondoka hivi kwenye Simba, yuko Simba atabaki Simba, na yeye pia kocha anayekuja ana mchango wake wa kuweza kumwelekeza na kupanga safu vitu vyao ili lengo tutimize yale malengo yetu ya kwenda hatua ya nusu finali kwenye klabu bingwa. Ndio lengo la Simba sana hilo ambalo sisi tuliwazia sana sana tena sana ili tuweke heshima katika Afrika. Ina maana pale atashirikiana Mgunda, Matola na huyo kocha anayekuja, vitu vitakuwa vizuri zaidi.
Kwa kipindi hichi ambacho Simba ipo kwenye hatua nzuri sana katika michuano ya kimataifa, mmekuja kubadilisha kocha. Wapo ambao wanadhania kwamba kwa kipindi hichi Simba hakustahili kubadilisha kocha, bali walitakiwa waongeze wachezaji ambao wangemsaidia mwalimu katika michuano ya klabu bingwa, lakini pia hata katika ligi. Wewe unavyoiona hapo, shida ilikuwa ni kubadilisha mwalimu au shida ilikuwa ni kumuongezea mwalimu wachezaji? Kwa sababu pamoja kwamba ulisema kwanza kwa hamna wachezaji wale wazuri mwanzoni kwenye timu yenu, lakini Mgunda aliweza kuivusha timu kwenye sehemu ngumu ambazo wengi waliamini pengine angeshindwa, ambaye Zolani aliogopa akakimbia, akaona hii hapana, kuna wachezaji alikuwa hawataki kwenye kikosi, lakini Mgunda akafanikisha hilo. Huoni hii mwalimu alitakiwa kuongezewa wachezaji muhimu, wachezaji wenye quality nzuri, ndio kuhakikisha Simba inafanya mazuri yale ambayo wanasimba wengi mnawategemea.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa kama unavyoongea. Ni ilikuwa na staili apewe wachezaji ambao wa kuongeza, lakini sisi tunasemaje? Yaani hatuna lengo la kumuondoa mtu, hatuna lengo la kumfukuza mtu, hatuna lengo la kusema tumuondoe mtu sababu labda kuna malengo fulani hajafikisha. No. Mgunda kapambana wa timu yetu ile ambayo ya 2022 ambayo ilikuwa inasuasua mpaka imefika hatua ya kwenda katika hatua ya makundi. Mgunda kapambana mpaka sasa hivi tunaongoza kwenye magoli kwenye NBC. Na timu yetu ile ni kweli ulivyosema anastahili kuongeza wachezaji ili timu iwe bora zaidi. Lakini benchi na uongozi wa Simba Sports ni watu ambao wanaona mbali sana, ni watu ambao wamefikiria vitu vingi sana. Yeye atabaki. Kuna wachezaji baadhi watakuja wataongezeka kama vile unaona juzi Mwamba akafanya mambo yake, na kuna wengine nyuma wapo wengi tu ambao muda Simba wataweka zalani. Na kocha mpya anayekuja kuna vitu naye lazima naye atakuja kuja kuviongeza. Kila anayekuja anakuja na falsafa yake ambayo ya kuongeza Simba ifike pale. Unajua Simba tunahitaji twende mbali sana na zaidi sana. Na wanasema hivi, Mgunda ana heshima na Mgunda ataheshimika sana Simba Sports kwa vitu alivyofanyia, na ndio maana uongozi haujamfukuza, umemwacha awe pale pale. Kuna wachezaji wataongezewa, na maana naye pia yupo kwenye hiyo benchi la ufundi, watakuwa pale na yeye kocha mpya, kuna vitu vingi wataelekezana, mambo yatakuwa bie zaidi.
Ni kocha gani huyo? Taarifa zinasema kwamba ni kocha ambaye alikuwa anaifundisha Vipers ya pale Uganda. Ni huyo ambaye tunategemea Simba kutambulishwa muda wote kuanzia sasa hivi.
Ni kocha ni huyo huyo, ni kocha tayari kule mkataba wake alishavunja. Mkataba wake alishavunja kule tayari, ushakwisha. Ni tayari kwenye mazungumzo kati baina ya Simba na yeye, tayari watu washafikiana mwafaka kila kitu. Ni mtu ambaye inasubiri tu siku na masaa aweze kutambulishwa. Ni kocha ambaye yuko hapa Dar es Salaam hapa, wamemtuliza sehemu katulia. Hiyo Simba daga haraka haraka. Tunasubiri tu mashindano ya mapinduzi ya pite na imani kwenye hayo mapinduzi Watamuona. Atatambulishwa na atakuwa na Mgunda na nani pale mbele, watu wa Simba watafurahi zaidi. Ina maana wasio na pressure. Wasio na pressure. Mzigua yuko, Mzigua hawezi kuondoka. Mzigua mtoto wa Kitanga yule hawezi kuondoka. Yule ndio kila kitu. Ukiona kaeka mfukoni goli 7 zinaingia.
Okay, nakwambia hawezi kuondoka Pep Guardiola mnene. Tuje kwenye swala ambalo linazungumzwa sana sasa hivi. Mchezaji.